Supu. Wewe unajua mwanangu jinsi gani mimi nakupenda wewe mwanangu. Nilifanya sio kwa kutegemea, nilishirikishwa tu na watu.
Wewe ndio umefanya mimi napitia maisha ya shida.
Bebe Supu, naomba unisamehe mwanangu, naomba unisamehe. I'm so sorry mwanangu.
Mimi napitia wakati mgumu kwa ajili yako, yote uliyafanya wewe.
Eh?
Sasa huu ndo mwisho wako.
Ah, Baby Supu, no. Mimi nilifanya kitu bila kujua.
Mm.
No mwanangu, Baby Supu, no, no, no. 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 No, Baby Supu. Ah! Ah! Wewe Su wewe.
Dad, Baby Supu ipo wapi?
Baby Supu si yupo shule, si yupo shule. Eh?
Dadi, mimi bila Baby Supu siishi kwa amani.
Nisikilize nikwambie. Baby Supu yupo shule, eh? Na wewe upo huku. Shida iko wapi, eh? Kwani lazima ukae na Baby Supu pamoja, eh? Unajua usipende kunipa jakara moyo, umesikia? Wewe si unakula hapa. Kila kitu unapata. Baby Supu wa nini tena yeye? Eh? Atakuja utamuona. Eh, maana mkikaa pamoja mnanitia fujo, mnanichanganya akili mimi. Kwa hiyo yeye atakaa kule na wewe utakaa huku.
Why?
Kwa sababu naona kama mkikaa pamoja mtazidi kunipa kero, alafu mimi nitakuwa nasumbuka, nitashindwa hata kichwa changu nifanye nini, niweke wapi.
Why?
Kwa sababu naona kama mkikaa pamoja, wewe akili yako mbili na yeye mbili, basi mnakuwa chenga tupu. Mimi nashindwa kufanya mambo yangu, nakuwa nawaangalia nyie kweli.
Why?
Kwa sababu nimeangalia pia nikaona kwamba wewe na Baby Supu, yeye ndo una fujo zaidi ya wewe. Baby Supu akae kule, wewe ukae hapa.
Why?
Kwa sababu ni mkikaa pamoja naona kama mtanitia fujo. Kwa nini unielewi wewe?
Why?
Nani hamna why tena hapa. Dada. Dada.
Abeka.
Nitolee hiki kiumbe kinanichanganya akili. Naomba mtoe, muondoe, mpeleke huko.
Sasa kwa nini si yuko na baba yake? Mbona unamfanyia hivyo?
Baba yake ndo ananisumbua. Baba yake mtu usingekuwa na heshima kidogo angejua mimi baba yake ananisumbua namna hii. Hebu mpeleke huko ndani.
Sasa kwa nini?
Kwa sababu kila anachomwelekeza naona anielewi, na nikimwelekeza naona kama atanisumbua, alafu nitakuja kumfanya kitu kibaya.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu kila anavyomuelezea hataki kunielewa. Sasa mtu wa namna gani hataki kuelewa? Mtu amuelewi baba yake, anataka kamuelewe nani?
Kwa nini?
Wewe nisikilize dada, hapa hamna kwa nini tena hapa. Mbebe huyu nenda naye ndani. Usinipe pressure mimi. Unataka kibarua chako kiote nyasi, eh?
Tuondoke. Tuondoke.
Nitakuchanganya dada, nitakupa dozi.
Kaka. Vipi ndugu yangu?
Poa.
Fresh vipi?
Yaani ndugu yangu, nisikilize nikwambie ukweli. Baby Supu amekuja. Tena Baby Supu amekuja kwa kishindo kikubwa mwanangu. Ili jambo limewezekanaje? Mbona kila kitu tulikamilisha vizuri? Na sikuwahi kudhania kama hata siku moja itakuja kusumbuliwa kama hivi. Ndugu yangu, nimeota njozi ambayo mbaya. Ananikaba mimi, Baby Supu ananikaba. Baby Supu ananikaba mimi.
Kaka. Hivi unakisikia unachokiongea kweli?
Eh.
Baby Supu anakuja kujaje? Yaani anakuja vipi? Au mambo alishaishaga huko enzi hizo? Hebu achana nayo mambo basi. Wewe uko sawa kweli wewe? Baby Supu. Tulishamaliza hivyo vitu mbona?
Kwa nini nimekuletea chakula afu hujala?
Dada, siwezi kula kwa sababu sina amani. Mdogo wangu Baby Supu hayupo.
Lakini si unajua babako anavyokupenda. Babako anapambana kwa sababu yako wewe. Kwa nini unamfanyia hivyo lakini? Anahangaika kwa sababu yako wewe. Anakupa kila kitu unachokitaka. Kwa nini unakuwa hivi? Wewe muonee huruma baba yako. Hebu usimfanyie hivyo baba yako, anakupenda na anapambana kwa sababu yako. Sawa?
Kwa hiyo dada, unijali mimi na unamjali yeye?
Hapana mdogo wangu, na wajali wote. Yaani sipo upande wa baba yako wala upande wako wewe. Nataka humu ndani wote muishi kwa amani. Angalia unavyomsumbua baba yako kweli. Sipendi hiko kitu. Sawa, tuachane na. Nimekuletea juisi hapa. Naomba unywe hata kidogo.
Dada, leo sijisikii kula.
Kwa hiyo wewe unaniona mimi kama sina akili, si ndio? Mimi nakueleza ukweli, Baby Supu kaja kanitokea. Na haya matatizo wewe ndio umesababisha. Wewe ndugu yangu ndio umesababisha na umetaka mimi niangamie katika haya matatizo. Sasa mimi nitoke mpaka huko nikutafute wewe, niangalie kabisa nione kitu si sahihi, niongope ongope nikutafute wewe ndugu yangu. Mimi naweza kaa na akili timamu?
Kaka.
Unajua wewe ndugu yangu wewe. Yaani wallahi wa billahi nakwambia yule mtoto amekuja tena, amekuja kwa kishindo. Hilo tu nakueleza ukweli. Siku nataka mimi nilivyoota na wewe sasa akujie wewe, akupige kisu wewe, akunyonge kabisa, akubutue, ndo hapo utaniamini kwamba huyu jamaa anachokisema ni point. Kwa nini kudanganya?
Usije ukawa tayari ushaanza kutumia hivi vitu kweli? Kwa sababu kikawaida Baby Supu hawezi kurudi. Yaani kivipi? Baby Supu wewe, hayo itakuwa ni mawengi hayo. Baby Supu hawezi kurudi ndugu yangu. Wewe hauko sawa.
Na nini, hebu nisikilize nikwambie. Mimi hili jambo nalokuambia liko sahihi. Sawa? Sasa hivi ninavyoandamwa mimi nataka na wewe uandamwe siku moja. Na wewe ulale uoteshwe tena ndoto kama hiyo. Tena mimi sikanikabe wewe akunyonge wewe hata kisu akupige. Ndio utakuja kuniamini mimi nayasema ni ya ukweli. Hebu ndugu yangu, hebu nielewe basi. Naomba tutafute suluhu na sio kuanza kujua kwamba hey.
Okay, basi tufanye hivi. Itabidi twende kule.
Kule tukafanya nini sasa? Wakati mimi nakuja kukwambia wewe na jambo na uhakika nao, tuende kule kule tukafanya nini sasa ndugu yangu? Tutaenda kufanya nini sasa?
Kaka, kule ndo ndiko lianzisha hili swala. Kwa hiyo kwa kusuluhisha hili swala ni kule. Hakuna sehemu nyingine.
Yule akija akakataa akasema kwamba hili jambo liko hivi na hivi, tutafanyaje?
Kaka, yule mimi namwamini. Hawezi kukataa. Sasa yule anakukataa vipi? Nakwambia hivyo kwa sababu unajua kuna vitu vingine hauwezi ukavitafsiri kwa kawaida kama unavyofikiria. Nakwambia tuende kule kwa sababu yule hawezi kukataa kwa sababu mara ya kwanza tumeenda kule. Alafu yule mimi namkubali. Au sio? Wewe twenzetu.
Kwa hiyo niambie tukienda kule ikawa tofauti.
Baba, yule mimi namwamini. Au sio?
Hebu twende ndugu yangu. Yaani mimi hapa nilipo si nikwambie ukweli, twende.
Tulia basi.
Niongoze. Unajua usichukulie mzaha nakwambia. Tutakorofishana nani? Usichukulie mzaha. Mimi nakwambia kitu wewe unachukulia mzaha.
Sasa amani na mimi.
Shauri yako. Mimi siwezi kukwambia, mimi naweza nikakudanganya wewe.
Apunguza hata spidi basi.
Spidi napunguza vipi? Usiniambie hizo habari. Unaniambia kabisa kupunguza muziki.
Wewe uko sawa mzee.
Wewe kweli? Ndio, na ndio maana nimekuelezea kama siko sawa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Baby Supu hawezi kurudi.
Hujisikii kula kwa sababu gani? Naomba kunywa juisi basi.
Nimesema leo sijisikii kula.
Hebu kunywa basi kidogo upate nguvu. Utaishije bila kula wewe? Baba yako unajua akija hapa akisikia ujana siku asubuhi atanigombeza mimi. Naomba kunywa. Aya, kunywa kidogo.
Umefikaje fikaje? Nimefika mwenyewe.
Umefika mwenyewe? Umepajuaje hapa? Ulijuaje njia mpaka ukafika hapa?
Niliikariri mwenyewe njia.
Uliikariri mwenyewe njia? Njia?
Ndiyo.
No, baba yako naye yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Kwa nini umemwacha umekuja peke yako?
Shangazi, wewe ndo msaada wangu wa mwisho.
Nitakusaidia mwanangu. Kuna nini?
Naomba unisaidie kumwona mdogo wangu Baby Supu, nampenda sana.
Baby Supu si mnakaa naye wote huko nyumbani na baba yenu?
Hapana, sijawahi kumuona hata siku moja.
Babako ukimuuliza anakuambiaje?
Ananyamaza kimya na ananyamaza.
Au baba ameshindwa kuwatunza wale watoto? Maana sielewi. Inatakiwa nifanye chini juu niokoe watoto, maana ndoto niliyoota ni nzito sana, ni ngumu sana, inanipa wasiwasi na mashaka makubwa sana. Inabidi nifanye jambo nikawaokoe wale watoto. Ee Mungu, naomba nisaidie na niwasaidie wale watoto.
Mfano! Mfano! Mfano, unatafuta kitu gani wakati kila kitu tushamaliza sisi?
Ni kweli, ni kweli unachosema, lakini nimehangaika sana, unajua eh? Alafu kuna vitu baadhi naviona vinakuwa kwangu haviko sawa eh? Yaani mtoto wangu ananitokea mimi, ananitokea katika majozi makubwa, umeelewa? Na inaonekana kama kuna kisasi anataka kulipa hivi, umeona? Nilipata jamaa ilibidi nije naye, lakini nikamwambia hebu subiri kwanza nije mwenyewe. Nitaka kujua hatima yangu mimi.
Mfano, kutokewa na mwanao jambo la kawaida, sababu hile ni damu yako. Lazima iwe kila nishakwambia kuwa tulishamaliza sisi, yule ni mwanao, lazima hawe anakutokea mara kwa mara, lakini haina shida, sisi tushamalizana hilo swala.
Ni sawa, lakini mimi nilikuwa na ombi moja, kwa sababu katika haya mambo naona kama yananihangaisha kila siku, mara marumbano, mara hivi mara hivi. Unajua familia yangu wenyewe haina amani eh? Kuna muda yule mtoto ananiletea mitihani katika kichwa changu, alafu isitoshe Baby Supu hata huko alipo nahisi kama hayuko sawa. Naombeni jamani, itawezekana tuvunje mikataba kati yangu mimi na nyinyi.
Mfano, hilo swala haliwezekani. Tulishaingia makubaliano na kila kitu kimekwisha.
Tuna mbadala hapa.
Sawa, lakini naombeni, uliyosema yote ni sahihi. Hebu niangalieni na mimi upande wa pili, kwa sababu nahangaika. Familia yangu inabidi ikae katika misingi mizuri, ninashindwa kukaa katika misingi mizuri. Baadhi ya watu yani nitaonekana kama mwehu sasa.
Mfano, hayo ndio maisha uliochagua, utaishi hivyo. Hilo swala haliwezekani. Kama umekuja kwa hilo swala, ni mwanzo na mwisho leo. Naomba utoke. Toka! Toka!
Tu, fungua mlango. Fungua mlango. Kwa nini unanifanyia hivyo? Fungua mlango, baba yako akija mimi nitamueleza nini? Naomba ufungue mlango. Tu. Basi fungua mlango, nakuomba. Nakuomba fungua mlango. Baba yako alivyo mkali mimi nitamueleza nini? Naomba ufungue mlango. Mdogo wangu, fungua mlango. Tu. Basi itika, itika nakuomba. Itika hata kidogo basi. Babako unajua alivyo mkali, mimi nitamueleza nini? Naomba fungua mlango jamani, nakuomba.
Sawa Masele.
Niambie mwanangu.
Sawa.
Marahaba, kwema?
Kwema zako.
Salama, vipi?
Safi.
Mwanangu, wewe umeamka tu asubuhi unaanza kuzurura. Unaniacha mwenyewe na mikazi nyumbani hapa ya asubuhi. Uone na zako huko.
Mama, sio mtoto wako wa kiume, naenda kutafuta huko kidogo nipate hata 200 200. Sio kila siku nikuombe mama, nina shida ya 500.
200 gani unaleta hapa wakati sabuni kila kitu mimi? Unaitafuta hiyo unaenda kuvuta mibangi huko.
Sasa mama, ile bangi mimi nimeanza lini kuvuta? Au lini mimi nimekuja na mwisho wa bangi huko ndani ukasikia mimi navuta?
Mimi nakujua wewe mwanangu. Kula nijue mimi, sabuni nijue mimi, kila kitu nijue mimi. Eh? Unaenda kuvuta mabangi, una cha hela unaenda kuvuta mabangi. Wewe mwanangu mwenyewe nakufahamu, nakujua, nimekuzaa mwenyewe. Nakujua nje ndani, nakujua kwamba huyu kafanya nini, huyu kafanya nini.
Sio mama, unasikiza tu maneno ya watu. Alafu hata kuhusu hizo kazi za ndani mimi kuna kitu nimeamua nataka nikwambie. Mimi nimekuja hapa mama, kuna habari nataka nikwambie na umeanza kuingiza habari za bangi.
Ah, niambie.
Mimi nimekaa nimefikiria, maana unashakuwa mkubwa, nataka kuoa.
Nataka kuoa?
Ndio.
Huyo mke unakaa naye wapi?
Mama, kwani humu ndani si anakaa?
Yaani nyumba mimi nikae nijenge na mwanangu kwa shida sasa hivi kwa mbele zake nikae nitulie, ukae tulete mke. Umejiona mkubwa mpaka unafikia hatua kuoa. Tafuta maisha yako. Mimi maisha yangu nilitafuta enzi hizo na mume wangu. Mume wangu kaondoka mbele za haki, nimebakia mwenyewe. Kwa hiyo maisha yako umejiona mkubwa, unataka kuoa. Tafuta maisha yako, nyumba yako, utaenda kupanga, utaenda kufanyaje, utajua wewe, sio nyumbani kwangu.
Sasa mama, wewe mwanamke ana ukubwa gani ukaa? Kwani mwenyewe ujionea hata huruma? Sitakusaidia hata kazi unayotaka mimi nifanye, au unataka mimi tu nifanye hizo kazi za ndani?
Kwa vile unajiona mkubwa, umekuwa, unataka kuoa, kaoa, kakae naye huko mke wako. Ukavutane mabangi vizuri, sio hapa kwangu.
Kwa mama, unapenda mimi hizo kazi unataka nikusaidie nifanye nini?
Mimi siwezi kukaa na wewe kama mkubwa tayari ushafikia hatua kuoa. Kakae huko na mke wako. Hapa mje kutembea tu kwangu mimi.
Kama vipi mimi nipeke tu kwa mjomba huko nikakae zangu huko huko nikaoe.
Huyo mjomba wako unamjua vizuri. Atakupiga, unamjua vizuri akili zake.
Mimi nitakaa tu nitavumilia hiyo. Sasa hutaki nioe mimi nataka nifanye kazi.
Hizo bangi zako mtawezana na huyo mke wako.
Atakupiga vitasa mjomba wako vibaya mno. Wewe kama umeamua kuoa, wewe nenda huko kaoe na mwanamke wako, mkavute mabangi mbele ya safari. Nyumbani kwangu sitaki nikuone. Na kuoa una kazi, tafuta kazi kwanza ndio uoe. Wewe mwanamke utamlisha nini?
Sasa mama, ulivyokuwa hivyo mwenyewe hujionea hata huruma, atakusaidia kazi mwenyewe.
Eh? Aka sina haja. Hapa kama kuja je kutembea tu, sio kuja kukaa nyumbani kwangu. Sina haja.
Mimi mama, unavyoniambia hivyo kama mimi sio mwanao, mimi ngoja nienda kuchukua mjomba huko kupeleka mjomba.
Wewe ni mwanangu, sijakataa mwanangu, lakini kwa mazingira hayo sina haja. Hata wewe mjomba wako hawezi kukubaliana na hilo swala.
Sawa, wewe unanifukuza kwako?
Usinichefue. Sijui umeelewa?
Sawa, mimi ndo maana sitaki kukaa hapa nyumbani.
Tena usinichefue, bangi zako peleka huko kwa wavuta bangi wenzio, sio kwangu mimi.
Mimi ndo maana sitaki kukaa nyumbani.
Tena wewe nenda tu, nenda kavute bangi zako.
Zangu. Sawa.
Tena usije hapa.
Baba, kwani umenifanyia hivi?
Supu mwanangu, kwa nini usiniache kwa amani? Hebu niache basi niishi kwa amani, eh? Hebu niache. Nenda kapumzike kwa amani mwanangu, eh?
Wewe ndio umesababisha mimi naishi maisha haya. Angalia sasa, sijui wapi naelekea. Baba, msaada wangu ni wewe. Naomba nisaidie babangu, na usipolifanikisha hili, mimi na wewe baba, lazima utalilipa. Wewe ndio umesababisha mimi naishi maisha haya. Angalia sasa, sijui wapi naelekea. Baba, msaada wangu ni wewe. Naomba nisaidie babangu. Na usipolifanikisha hili, mimi na wewe baba, lazima utalilipa.
Najua unatamani nikuongeze thamani, ila kwa sasa sina familia my baby. Ipo siku mahali tutajenga heshima, Mungu yupo. Vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi? Maana umechelewa muda wote, mimi nimekusubiri, nimeenda mpaka nyumbani, nimebadilisha nguo, wewe bado ndo unakuja sasa hivi. Vipi?
Unajua kuna vitu vinanichanganya, eh? Kwa sababu haya mambo ndugu yangu kuteleza ni kupo, eh? Alafu kuna wakati nikwambie nani Temba, mtu anaweza akafanya jambo lakini lile jambo asidhamirie kama litakuja kutokea tofauti, eh? Alafu hata ufanyaji wako unakuwa sio completed, eh? Yaani haukuwa completed.
Hebu niweke wazi kwanza, yani unanizungusha zungusha, mimi sikuelewi. Kwa sababu yani hivyo vitu vyote unavyozungumza vipo kwenye mafumbo, mimi sikuelewi unamaanisha nini. Yaani huko ulikwenda umeambiwa nini?
Nisikilize nani Temba, nimeenda huko, wakati nimetoka huko, eh? Nimemwelezea situation nzima nayopitia, nimemwelezea. Nilijua basi na yeye atatumia roho ya utu, atasema kweli mtu unapitia shida, basi hebu tuangalie namna ya kufanya. Lakini watu hawanielewi. Unaelezea bado unaonekana kama wewe unaongea uongo. Angeyapitia mimi naye apitia kweli, angekuwa sawa yeye, na angejua kwamba huyu mtu anasema nini.
Nachanganyikiwa ndugu yangu. Hapa nilipo mimi natamani hata nipate sehemu niweze hata kupiga bangi kidogo, ili mradi iweze kuniliwaza mwanangu.
Hivi uko serious kabisa unachokiongea wewe? Bange. Unajua bange? Bange kutokana na stress ambazo uko nazo. Aisee, ukitumia bange unakuwa kituko mtaa mzima.
Hivi wewe unanionaje mimi kwani? Eh? Mimi zako nipo fresh kwenye masuala ya bangi tu sijaamua, lakini kama ningesema ninavuta bangi mimi naweza nikapiga bangi 10, hata 100 mimi napiga. Alafu bangi sivuti peke yake, natia kwenye ndoo nyingine naoga, nyingine navuta. Wewe unanichukuliaje mimi?
Sikia, Fresh, ngoja sikia.
Tena usilete mzao unajua.
Tumesema unatafuta kitu cha kukuweka leo sawa, au sio?
Kwanza labda nikutoe hofu. Ukisema twende kwa Mparange twende, ukisema twende sijui wapi sijui Kiboka twende, ukisema twende sijui wapi, wewe twende tu, mradi nipate kitu kwanza kinitoe off mood. Eh? Nikae kwanza ni relax na mimi nione kwamba mwili kweli una amani. Lakini niambia mara hiki, mara hiki, mara hiki, siishi kwa amani kweli.
Kuna mshikaji wangu nimeongea naye hapa. Kuna mahali inabidi tuende hapa mara moja.
Hapo turuke tu.
Au sio?
Baridi,
Hapo fresh, yani fresh, au sio?
Kwa stress ambazo tunapitia. Turuke. Yaani hata ungeniambia Dubai tunaenda.
Basi tuanze tu, hamna noma, tusipoteze muda, au sio?
Tena twende bwana. Mimi twende kabisa.
Sema ndugu
Sababu yani kwa sababu kuna muda yani mtu haelewi. Wewe ndio unaelewa yapi unapitia. Kwa nini tunakuwa kama maputo?
Mungu wangu. Dada nisaidie.
Anafanya nini? Mungu wangu. Anataka kufa. Tafanya nini mimi? Nipo mwenyewe naogopa. Mtoto wa watu. Mtoto wa watu mimi. So, Mungu wangu. Nitamueleza nini babake? Tafanya nini? Nipo mwenyewe. Mungu. Msaada.
Halo. Za leo. Kwema. Mi mzima. Vipi baby Supu anasemaje? Hajambo. Iko wapi? Naomba niongee naye. Basi ninakuja huko mimi leo. Nielekeze tu. We nielekeze tu. Hapana, mi nakuja. Nielekeze tu, nitakujua, nitafika. Ah, mchanganyo huu jamani, hata sielewi. Sijui watoto wanaishi vipi.
Mama. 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 Mama, na matatizo gani? Mama. Oh, basi nikupeleke hospitali mama. Halo mjomba. Mama kapatwa na matatizo hapa, sielewi kimemkuta nini.
Naomba msaada wako mjomba, uje haraka huku. Mimi mwenyewe sielewi mjomba, nakuomba uje mara moja tu. Sawa mjomba.
Washasikia, wewe tulia hapa, kule usiende kule. Sababu kwa muonekano wako uliovaa hapa, mavazi yako yanaonekana kabisa wewe ofisa. Kwa hiyo ukienda kule manake wewe utoki. Wanakufokoa waoni.
Wewe sikiliza wewe. Hebu usinichukulie hivyo wewe. Mimi muone kweli kweli na uone nafanya. Unaelewa? Hakuna mtu yote anayesumbua huko. Yaani mimi babu 45 kweli kweli. Huko hakuna mtu yote anayesumbua. Kama tunaenda tunaenda na tunaingia kokote pale.
45 gani babu unazingua? Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nakuona wewe kutokana na mavazi yako uliovaa kiofisa kabisa, suti imeng'aa kunyosha na pasi. Ukienda kule waona na kufokoa. Sio dharau.
Nisikilize, acha dharau. Nakwambia ukweli. Acha dharau. Unaelewa? Usichukulie hivyo wewe.
Okay fresh, wewe nisikilizie hapa.
Wewe naenda kama unaenda, mimi nakusubiri. Lakini huko yani ukisumbuliwa kidogo piga kelele. Acha babako. Ndio. Eh. Alafu temba wewe, wewe temba wewe, sasa hivi unajishaua wewe. Kuna muuni wa kunisumbua mimi huko. Mimi pingu kweli kweli. Unaona uuni kwa sababu hiyo kopero yako hiyo kama gari la ndizi.
Sasa angalia kama hivyo wauni. Wewe bwana kuandika leo. Sikia sasa. Vitu hivi hapa. Hizi skanka hizi ujue. Kwa hiyo tunavutia hapa au tunaenda kupaga mbele?
Mbele tukafanya nini? Tunavuta hapa hapa. Yaani jambo linamalizikana hapa, linamalizika hapa hapa.
Au sio?
Eh eh. Tunataka tukavuta vuta kwa tuna shida gani? Eh? Unanisikia?
Mbona kama pepe sikuelewi. Sio kaza kwenda noma hapo ujue.
Hii yenyewe sasa hii. Hii yenyewe.
Afu sio moshi unaotoa toa kama hivyo, moshi unaotoa mwingi wewe babu. Tulia wewe. Sema unavuta mwenyewe, tembeza basi.
Nani akupe wewe? Hata tamaa babu. Mikazo zero eh.
Ukaza vipi? Hiyo nataka tuvute wote kwa sababu mimi nimenunua kwa tunavuta pamoja. Wewe unavuta peke yako utaziweza hizo?
Hivi unajua ukikaa kama hivi unaweza ukafanya vitu kibao sana. Wewe boxer umevaa kweli wewe?
Sasa mimi natembeaje bila boxer mwanangu? Mimi si mtoto wa kiume.
Yaani mimi ninavyosimama na kuona wewe ndani.
Yaani unaonaje ndani, unaona vipi ndani?
Kuna nani hapa?
Ukiponza nini? Wewe mimi silikwambia mimi bangi unaiweza kweli wewe? Sasa nini?
Tulia babu, wewe tulia, tulia. Alafu hakuna mtu yote anasumbua. Nisikilize nikwambie. Yaani mimi kama shari naliweza, alafu hakuna yaani oya wewe, oya, oya. Mimi kafa paka kazi kwa nyao babu. Oya wewe, nani anataka kuleta vurugu? Nakuuliza nani nakusumbua? Mdogo wangu niambie mimi. Wewe usio na six packs. Ah, hizi six packs nimezitoa mbali. Yaani kuna mtu yote anayekuchafua. Nishawahi kuwa msasambuaji mimi.
Ah.
Nishawahi kuwa msasambuaji tena mzuri sana. Ngoja
Wewe kwamba mziki unacheza fresh au sio?
Mjomba. Ah, kaka. Nakuja hapo nyumbani, nakuja nyumbani hapo. Haya, haya. Nisikilize nikwambie, mimi naenda kuwaona, naenda kuona familia yangu. Umenisikia? Lakini sitembei na watoto. Sikiliza mdogo wangu. Nilikuachia pale maziwa unione. Umeelewa? Kwa sababu sitaki kutembea na watoto. Rudi nyumbani, let us go out.
Mimi ni maziwa, ni maziwa kivipi yani?
Wewe usisikilize bwana wewe. Mimi acha niende safari yangu, wewe kaa hapa hapa, sawa? Kurudi nyumbani mama, tunaona haya, mikono mitupu, watoto na kitu. Nisikilize mwanangu, wewe nisikilize hapo. Wewe tulia kwanza.
Au wanapagawa, yaani wanakuwa chizi. Huyu. Ah! Nilijua tu, nilijua. Nilijua tu. Mtu anang'ania bangi, bangi zenyewe ndio leo anaanza kuvuta. Ah!
Wewe shike, ngoja mimi nikamalizie mtaani. Ah, utajua wenyewe huko mtaani kwako.
Dada vipi?
Kaka, naomba unisaidie, mwenzio na matatizo.
Yaani kusaidiaje yani? Mbona sikuelewi?
Naomba unisaidie, kwetu maskini, nastahili kwenda polisi.
Wewe dada huyo usinichanganye.
Kaka, nisaidie kaka yangu, sitaki kurudi kijijini wala sitaki kwenda polisi.
Na hapa eleza nikusaidie nini?
Kaka, ndani ukanisaidie.
Hebu niache bwana. Wewe usinichukulie mimi wa hivyo bwana wewe. Hata kama sasa tuna shida na wanawake sio kihivyo. Wewe unanichukua unataka kunipeleka huko, unajua unanipeleka huko mimi najua kuna nini huko.
Hapana kaka, unanifikiria tofauti. Humo ndani kuna mtoto mdogo, mtoto wa bosi wangu. Amemeza dawa, naomba unisaidie.
Anaumwa au?
Sielewi, yani tumeshinda naye vizuri tu, lakini nashangaa saa hizi nimekuta na sijui amekufa. Kaka, naomba tuondoke.
Mimi nakusaidiaje hapo?
Sikiliza nikwambie. Mimi sijapendezewa na tabia zako ambazo unazifanya fanya. Si unanielewa?
Tabia gani?
Hizo tabia zako za chuo mimi hapa kwangu sizitaki. Mimi nataka kama nilivyolelewa mimi na wewe ndio ulelewe hivyo hivyo. Si unanielewa? Hebu angalia jinsi ulivyo. Nywele hizo hutaki kunyoa. Hiyo suruali uliovaa hilo bonge la suruali, bonge la suruali.
Hili swaga faza. Watu wa sasa hivi na mambo yetu haya. Uone faza?
Wewe una akili timamu kweli? Kwa hiyo mambo ya Kinyamwezi ndio unaleta hapa kwangu? Sasa mambo ya Kinyamwezi mimi nataka yaishie chuo. Hapa nataka uje ufuate taratibu za kwangu mimi. Utaki utafata, utaki utafata.
Ah, faza bwana, mimi nishakujua tu. Sasa hivi hela huna ndio mambo hivyo. Yaani ukiwaga huna hela tu faza ndio unakuwaga hivyo. Lakini mimi nilikuwa na wazo.
Una wazo gani?
Kwa gani faza mazingira haya mimi naona kama uswazi sana. Unaonaje tukiuza maeneo tukanunue sehemu nyingine hivi?
Unasemaje? Wewe hapa nyumbani pata kushinda.
Hata marafiki zangu kutoka chuo akija sehemu kama hii ni fezea, maana mimi kwa navimba nikiwa chuo, kwetu kwa kishua sehemu nzuri. Sasa huko uswazi faza, mimi nahitaji kuwapeleka marafiki zangu huko. Wewe unaonaje hilo faza?
Na wewe lengo lako unasubiria mimi nife ili uuze nyumba. Basi hapo umekosa. Hapo utaondoka wewe.
Lakini mzee uelewi, yaani sijui kwa jiji gani au uzembe unakupelekesha mzee wangu. Mbona uko hivyo?
Yaani wewe mwanangu wewe. Mimi bwana nategemea na mtoto. Alafu unakuja unaongea kitu cha ujinga ujinga kama huu. Tanga rubeto mbali na mjusi na kafiri kenge wewe. Mbavu. Hawa watoto wengine hakuna. Halo?
Dada. Amefanyaje? Basi sawa. Mimi nakuja. Nakuja sasa hivi nakuja. Haya sawa.
Hop, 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 hop. Enyi wafalme na wafalme, niliwaambia toka mwanzo hamkushindwa kuelewa.
Maana tukikusanyika kwa pamoja tutaweza kutumikisha maendeleo. Yale maendeleo yatakavyoletwa kwetu sisi, itakuwa kuna kitu kimepatikana ambacho kinaitwa house part. House part ni rafiki yangu mimi ambaye niko naye moja kwa moja katika mkusanyiko maalum. Nimependa hiyo. Hiyo ni nzuri sana sana sana. Narudi nyumbani mama, tunaona haya, mikono mitupu, kichwa kina kazi. Kurudi nyumbani, mikono mitupu, kurudi nyumbani mama, tunaona haya. Kurudi nyumbani mama, tunaona haya, mikono mitupu, kichwa kina kazi. Kurudi nyumbani mama. Baby Supu, Baby Supu, mwanangu Baby Supu. Ah!
Kulikoni?
Nani sasa?
Wewe umekufa.
Wewe una matatizo gani?
Simu brother, umeniambia mimi nimekufa.
Hebu nisikilize kwanza. Unategemea sasa hivi? Eh? Sasa unaleta mambo gani? Unatumia vitu vikali? Unavuta bangi?
Bangi wewe.
Unakunywa pombe? Eh? Hebu nisikilize kwanza, nini kwani?
Wewe si umekufa brother.
Mimi sijafa bwana, mimi ndio kwa kitu. Nisikilize basi. Mimi nimepigiwa simu, nimeambiwa dada amezidiwa. Umeona? Natoka na huko nakuja hapa nakuta unalia. Nini shida?
Dada.
Ndio.
Dada yangu mimi anazidiwa?
Ndio.
Dada yangu mimi anazidiwa. Dada yangu mbona dada yangu anazidiwa? Kwa nini afanye hivi dada yangu wakati dada yangu ndo mimi nampenda namtegemea ndo pekee. Sasa dada yangu anapozidiwa mimi nani brother? Wewe hujaniambia.
Nisikilize kwanza. Hebu nyanyuka.
Hapana. Hapana, mimi kama dada umeniambia anaumwa, itabidi nijue tu tunaenda kwa dada ama tunaenda kwa nani? Mimi nataka nijue brother, uchungu.
Kama tunaenda kwa dada kumuona niambie.
Hapana. Nyanyuka, nyanyuka.
Ah, niambie kama tunaenda wapi? Kwa dada kumuona wapi?
Okay, tunaenda kwa dada. Nyanyuka.
Haya, kama tunaenda kwa dada, sikiliza nikwambie. Sana tunaondoka.
Hebu nisikize.
Gari.
Twende.
Gari Brother bwana stop.
Acha ujinga wako huo. Twende wewe.
Kuna nini brother?
Twende. Kuna chakula, kuna chakula.
Ya. Chakula kama nini?
Kuna wali,
maharage nyama,
na nyama, pambuti.
Uko wapi huko?
Twende.
Uko wapi sasa? Kaka. Hivi kaka wewe unanionaje mimi sasa wapi? Haya, wapi sasa?
Twende. Hebu kaa.
Ah. Yaani kaka mimi mambo yako unajua.
Subiri basi. Mbuni.
Naam father.
Kama
Kile kipima joto kiko wapi?
Naam father.
Huyu mwangalie babako mdogo. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi natoka. Kwa hiyo umwangalie yani kimakini, yani asitoke hata nje. Na pindi akitoka mpaka nje, wewe utanitambua.
Asijaribu kutoka.
Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Baba mdogo. Yaani baba kabisa.
Usisubutu hata kumwachia hata sekunde.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Hata kidogo. Yaani asitaki atoke, asitoke.
Sawa?
Sawa.
Unaelewa? Kaka. Yule vipi yule? Eh? Bana mimi ninavyomuona itakuwa hayuko sawa, kuna details zimepungua. Unajua ubongo tafsiri yake unaweza ukatoa taswira.
Mdogo, uko sawa kweli?
Wewe usiniulize niko sawa. Mimi nimekupambania sana wewe. Wewe unajua mimi nimekupambania kiasi gani?
Mjomba. Yaani mguu unaona niko nakuja kwako mjomba.
Kwani tatizo ni nini?
Mjomba, mama hali yake sio nzuri, sio nzuri kabisa mjomba. Ulikuwa unachelewa, mimi ndo maana kaona kukufuata wewe.
Mbona mnanipa mashaka? Eh? Na wewe ndio ulionipigia simu. Najitahidi na kuja kwako hapa na yeye tena unakuja unaniambia kitu kama hiko. Sasa sikia nikwambie mjomba. Umeona? Hiyo mimi nadhani itakuwa ni pressure.
Mjomba, mama mimi alikuwa anaongea na simu mjomba. Kuongea na simu ikakata tu, nashangaa ghafla mama ananiita. Hali yake namkuta sio nzuri. Yaani ninavyokuambia namuongelesha mjomba, mama haongei kabisa. Hata kutafuta namba yako tupu namuuliza mjomba umemsevuje? Mama anashindwa. Sasa mjomba mimi nafanyeje? Na ukiangalia nipo peke yangu pale nyumbani na mimi ndo mtoto wake wa kiume ananiangalia pale na mimi namtegemea yeye. Sasa mama hali yake ikiwa mbaya mimi nitakuwaje mjomba?
Sawa. Hiyo itakuwa ni pressure tu. Umeelewa? Una 500 hapo mjomba? Sawa. Nachokuomba kitu kimoja. Kamchukulie maji alikuwa ya baridi. Sawa? Si unanielewa? Nisikilize basi. Kachukue maji ya baridi. Umeona? Mimi natangulia kule. Umeona? Mimi wewe utanikuta kule. Si unanielewa? Uchangamke tena.
Sawa mjomba.
Sawa? Sawa. Wacha tena nini utaka kukazakaza, umeelewa sijui? Mimi natangulia huko. Ukichangamsha ikaliwa hilo mjomba.
Mimi nimepambana dhidi yako wewe. Eh? Unajua wewe ulipotea. Watu katika kukutafuta walitafuta kweli kweli, lakini kumbe ulipotea, ulikuwa katika tumbo langu. Nilipata tabu sana juu yako. Nikaenda mahospitalini pale, nilivyoenda hospitali, mimi nalia, nataka kujifungua. Nataka kujifungua jamani, nina mimba. Watu pale nakwambia hospitalini wakatokea manesi. Nesi mmoja akaniambia itabidi uende reba, nikasema naam. Reba nitaingia na mimi nitajifungua salama. Ndio umetoka wewe umepatikana. Unajua umepatikana kwa sababu gani?
Wewe unajua mkondo wako uko wapi? Mimi naujua mkondo wako uko wapi. Nikuonyeshe?
Mimi nipo ndani nitakuja.
Njoo.
Nipo ndani kwanza.
Wewe. Alafu huyu sasa hivi huyu ameanza kuwa mwema. Yaani ameanza kubadilika kabisa kwa sababu simuelewi. Mara awe hivi, mara awe hivi, mara awe hivi, mara awe hivi. Lakini kwa nini? Kwa nini tunashindwa kuelewana? Aibu utaona wewe. Nakwambia aibu utaona wewe. Sasa hapa mimi nachotaka kukifanya, eti zile gari zinapitaga huko. Maana nimeacha kipindi hiko hapa daradara zinapita. Sasa hizi sioni hata daradara hata oni. Pipi. Pip. Asisikii. Hali ya hewa imechafuka hapa. Hapa hali ya hewa sio nzuri. Naona hapa hali ya hewa sio nzuri. Ile dawa ile au nini? Sasa hapa mimi nimejisikia kupiga mswaki. Na kama nitapiga mswaki, nyinyi mtapiga mziki. Mkipiga mziki nitawasha rekoda ya moja kwa moja itaenda kando. Nataka twende pamoja. Mimi napigana sarakasi, kuna watu hawajui. Mbona push up? Alafu kuna push up hii. Hii ndio push up ambayo watu wengi wanashindwa kuijua, kwa sababu hii push up inakuongezea vitu kutoka hapa katika miguu inakuja mpaka huku. Ndio maana unapiga hii push up ya namna hii. Ya. Ndio. Nimependa hiyo. Mama, jua lile literemke mama. Ay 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 mama. Ya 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 mama. Ay ay ya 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 mama. Jua lile literemke mama. Jua lile literemke mama. Ay ay ya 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 mama. We, njoo hapa mbuni. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha yako mshukuru sana anayekunyima mbaazi, maana anakupunguzia mashuzi. Na kwenye maisha yako ya kawaida mheshimu sana mtu anayekusaidia katika majambo yako. Nimeipenda hiyo. Mimi ninapokupa tafsiri nisikilize, kwa sababu mkubwa ni dawa na dawa zote nimebuia. Ukitaka kujua hilo leo nitakupa dawa. Umeona tabia jua linarudi linaondoka. Angalia sana na wewe wasikurudishe wakakutoa. Nimeipenda hiyo. Majani kwa nini amwagii? Amwagii maji. Umeona majani haya? Majani mpaka inafikia stage majani yanainta. Usiuchafu. Wakaja TRA wakakukamata. Unafikiri mimi nitapata katika wakati gani? Utakuwa umenipa uchizi wewe. Ayu? Hebu kalete maji.
Akiba mdogo nimeambia usitoke hapa.
Changamka, kalete maji.
Usitoke hapa mdogo hapa.
Wewe. Wewe.
Dada, mimi nakuomba ungepunguza tu wasiwasi. Mimi nahisi mtoto atakuwa anaendelea vizuri. Ila kuwa mvumilivu tu daktari mpaka atapotoa majibu. Maana pale ofisini pale nimeondoka na funguo na watu wananisubiria mimi.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nikuache kidogo.
Sawa kaka. Nilikuwa naomba unisamehe kwa kile kilichotokea pale nyumbani. Ni vile nilikuwa nimechanganyikiwa sana na nilikuwa sielewi nini nifanye.
Usijali. Kusaidiana ni jambo la kawaida kwa sisi binadamu. Cha muhimu tu ni kumuombea mtoto apate afya, maisha mengine yaendelee. Ila tu nitachokuomba, yani mgonjwa jinsi anavyoendelea, naomba unipe taarifa.
Sawa, usijali.
Sawa. Na pale si ndo nyumbani?
Ndio, ndo nyumbani pale. Kaka, samahani lakini nilikuwa naomba namba yako.
Ah, kweli. Basi naomba nikuandikie.
Asante.
Utanibipu basi ili nipate kukuulizia.
Sawa sawa. Asante sana.
Bamdogo. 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 Vipi? Bamdogo. Sawa bamdogo.
Wewe. Brother yuko wapi?
Kaenda kwa shangazi.
Kana kwa shangazi kuna nini?
Nasikia shangazi anaumwa. Kwani kimekuta nini ba mdogo?
Mbona ameondoka mimi hajaniambia chochote? Angeniambia kama kuna matatizo yametokea eh. Hebu leta simu yangu.
Au simu yako ilikuwa inaita?
Leta hapa. Mbona hapatikani? Ametoka na simu yake kweli?
Katoka nayo.
Okay. Oh. Dada. Eh? Eh? Wewe dada, wewe ngoja wewe ngoja kwanza.
Bamdogo.
Viatu vyangu kwa. Viatu viko ndani.
Bamdogo.
Wewe ngoja kwanza.
Bamdogo.
Ngoja ngoja kwanza.
Bamdogo.
Dada. Vipi hali ya mtoto? Yaani dada hata sielewi. Kwa sababu dokta kule ndio yupo anamfanyia matibabu, sijajua kinachoendelea ni kitu gani.
Nani ndugu wa mgonjwa? Njoo.
Wewe Kimbu. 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 Sio wewe. Hawa. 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 Hawa, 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 hawa. Mko wapi? Wapi wapi mko wapi? Hebu sema bwana, mko wapi bwana? Hospitali? Napajua nakuja.
Karibu sana.
Asante dokta.
Pole. We ni nani kwa mgonjwa?
Mlezi wa mgonjwa.
Kwa sasa mgonjwa anaendelea vizuri. Tumepambania hali ya mtoto kwa mujibu wa vipimo.
Tumegundua mtoto amemeza vidonge vya kupunguza makali ya HIV.
What?
Angalizo, hizi dawa zinatakiwa zikae mbali na watoto. Yaani nyinyi walezi, wazazi, mnatakiwa muwe makini sana na watoto. Leo Mwenyezi Mungu amejalia mtoto tumefanikiwa, anaendelea vizuri. Iko siku mtakuja kulia. Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini sana na hivi vitu. Mnapotumia dawa za aina yoyote, mnatakiwa muhifadhi mbali na watoto.
So dokta, nimekuelewa.
Sasa utapitia reception ukafanya malipo.
Nashukuru dokta.
Karibu sana. Dada.
Asante dokta. Kaka.
Mtoto anaendeleaje?
Yupo sawa.
Sasa kama mtoto yuko sawa, wewe unaelekea wapi sasa?
Naelekea kumchukulia maji, maana tulikupigia simu wewe ukawa upatikani. Yupo na dada.
Sawa. Wewe. Hebu wewe si njoo hapa kwanza.
Mwache mtoto akapumzike kwanza.
Wewe unaenda wapi? Hebu kuja hapa. Wewe dada wewe. Naona sasa kibarua kimekushinda. Umesahau kabisa majukumu yako. Unashindwa kusimama katika majukumu yako, unaanza kurandaranda. Wewe dada wa kuniachia mwanangu wewe mpaka anapitia katika hali hii. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini mpaka mtoto anapitia katika hali ile? Kwani yule sio anaweza kukushinda wewe? Sio mpaka anafanya ujinga aliyofanya na wewe dada unakaa una relax. Hivi sasa nina maana gani ya kuwa nimemwacha mtu nyumbani? Mimi nakaa katika majukumu yangu, najua kuna mtu nyumbani anamlea mwanangu, lakini kumbe wewe hamna akili, hamna kitu kichwani mwako wewe.
Hapana kaka, sio hivyo. Tu nimeshinda naye vizuri hapa nyumbani. Na unavyomjua sio alivyo msumbufu. Kanisumbua mchana kutwa. Namwambia njoo ule hataki, nambembeleza hiki hataki. Kaingia ndani kujifungia. Sasa mimi nikajitahidi kumwita ili aje basi hata nimpe chakula, akawa hataki, kasusa kila kitu. Nilivyomchungulia ndio nikamkuta sijui alikuwa amekufa, hata sielewi.
Wewe nitakukata kerbu wewe. Nikikupiga kibao changu my friend, ukikaa unaona kama unasikitika hivi. Kibao hadi ukilala unakiota. Usiniletee hayo mambo wewe. Yaani mimi nipambane, nikwambie ukweli, Mimi ninavyopambana napambana kwa sababu ya wanangu. Unanielewa? Ukiona napigana napambania maisha, ujue ni wanangu. Bora ucheze na mimi kiungo chochote katika mwili wangu, lakini usije ukacheza na mwanangu. Hata siku moja usijaribu wewe. Mimi nimekuamini wewe, ndio maana nakuacha na mtoto. Lakini ukitaka sasa uaminifu ukauondoa, mimi ni chizi kweli kweli dada. Sasa kuanzia sasa hivi utaratibu wa humu ndani umebadilika. Maswala tena ya wewe kukaa kuangalia TV stop. Maswala ya kukaa kuchukua chukua sijui humu ndani unanyenyekea unachukua kwenye fridge sijui juisi sijui ni stop. Chochote utakachokifanya lazima engineer nijue. Na unatakiwa uwe busy kumhangaikia mwanangu kuliko shughuli yoyote humu ndani. Nimekwambia vizuri.
Sawa kaka, nimekusikia.
Tumeelewana?
Sawa.
Ondoka kupumbavu wewe. Kile ninavyokuangalia naona unanizidisha tu hasira zangu wewe. Kenge mmoja wewe.
Kweli mimi nahangaika na mtoto eh? Big Daddy nahangaika, namchukua mtoto nampeleka huku, nafanya hivi na hivi. Yote ni kwa sababu ya wanangu wewe. Eh? Kweli unanisumbua mimi kweli? Yaani unahangaika kweli, unaamua kabisa unisumbue mimi. Eh? Ah! Kwa kweli wewe umenishinda tabia. Wewe dada unanyekenya sana wewe. Wewe sasa hivi unanyekenya mno. Na nakwambia huu mfumo unaotengeneza sasa hivi utakuja kujutia kabisa nakwambia. Nahangaika na wanangu mimi. Panyakaroa wewe. Kenge mdogo wewe. Shuwaini kabisa. Pumbavu. Ha! Yaani unashindwa kunihurumia mimi? Nahangaika napambana. Eh?
Mume wangu. Mbona nakusubiri chumbani muda wote haufiki?
Mimi si nipo hapa. Nimeamua kutulia kidogo kwa sababu akili yangu naiona kama haiko sawa. Yaani vitu baadhi ambavyo napitia imekuwa ni too much kwangu. Ndio maana umeniona nimekaa hapa nimetulia.
Mume wangu, kwa nini kuniambia siku zote kuwa wewe ni mwathirika?
Mimi masuala hayo ya kuathirika wapi na wapi? Eh? Hivi wewe mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki wewe? Umeanza kuvurugwa nini wewe? Eh? Hivi wewe uko sawa lakini? Kwa sababu unakuja mimi unaanza kuniambia masuala ya kuathirika na mimi wapi na wapi? Mbona kama unaniambia vitu viwili tofauti? Nisikilize nikwambie nani? Wewe niambie tu kwanza, nisikilize nikwambie mimi bwana, saa hizi nimeamua niachane na wewe. Nimeamua kuolewa na mtu mwingine, nimelipata liji mama, liji baba zuri. Niambie ili mradi uendelee na maisha yako. Lakini usiniletee drama unazoniletea.
Naomba uniambie ukweli mume wangu.
Wewe niko na wewe kwa muda gani? Wewe si unakujaga hapa nyumbani, unakuja wewe unashinda wiki, wiki mbili. Si ungeona hivyo vitu unavyovisema? Alafu wewe unanichukuliaje wewe? Mimi na check up zote pale. Huwa naenda nafanya hivyo vitu. Nikuonyeshe pale vipimo vyangu, unione mimi niko vipi? Eh? Au nikachukua kipimo sasa hivi hapa nikipime alafu uone. Mimi najiamini wewe na alafu najikubali kweli kweli. Huwezi kuniambia mimi masuala ya kuathirika wapi na wapi na mimi. Eh? Hebu usiazue wewe.
Naomba uniambie ukweli mume wangu. Unataka uniue mimi upate faida gani? Kwa nini usiniambie tu? Kwa nini unifiche? Wewe unifiche mume wangu. Naomba uniambie ukweli.
Eh. Wewe kama umeanza kuchanganyikiwa, changanyikiwa polepole wewe, usije kwa spidi. Usichanganyikiwe kwa spidi wewe. Alafu utakuwa kama mimi unazidi kunichanganya kwa sababu nashindwa kufanya mambo ya maana na nazidi tena kuvurugwa na vitu vingine. Bado nivurugwe na mwanangu, bado na wewe univuruge, unaletea drama. Hizi drama wewe. Alafu hizi drama mimi mwenyewe nishazifanya sana wewe.
Unachoongea unamaanisha kuwa sio mwathirika?
Mimi na wewe, wewe ndo inabidi ujiangalie kwenye swala la kuathirika na sio mimi. Kwa sababu mimi muda mrefu sana nafanya vipimo sana. Na kila siku naweza nikafanya vipimo wewe. Mimi na madaktari hata naongea nao kwenye simu wanakuja hapa wananifanyia vipimo. Wewe unaniletea swaga gani hizo? Wewe usiletee drama wewe. Hebu nipunguzie mizigo basi. Nihurumie, kuna wakati ona hili zigo nililokutwisha kubwa. Lakini usizuezue tu. Jamani. Wewe hapana wewe. Hebu pumzika kidogo. Mimi sipendi bwana. Sipendi hivyo vitu unakuwa unaniambia mimi. Alafu niheshimu. Heshimu kwamba mimi ni mmeo. Eh? Hata kama sijakuoa uniheshimu wewe. Ah! Wewe una drama wewe. Wewe Wewe una drama. Mimi mwenyewe kweli nina drama lakini wewe umenizidi wewe. Wewe drama umezidi wewe. Wewe hadi Jet Li umemzidi kwa drama wewe. Wewe.
Ile sio ng'anya ile la kabati. Halo.
Mambo,
Ah, safi. Kwema eh?
mi mzima, hofu kwako.
Ah, kwangu mimi ondoa hofu, mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Ila namba hii ni ngeni, sijajua naongea na nani.
Mi ni yule mdada tuliokuwa wote pale hospitali ulionisaidia.
Ah. Dogo anaendeleaje?
Sasa hivi hajambo, tumesharuhusiwa.
Ah, ni jambo la kushukuru. Ila jitahidi kuwa makini bwana na mtoto.
Mm.
Ah, hongera sana. Hongera sana. Mimi nipo hapa ofisini kwangu hapa. Unaona. Ila sasa hapa kutokana tunaendelea endelea na kazi hapa. Mimi naomba nikupigie baadaye, maana nilikuwa nahitaji namba yako tu. Vizuri umenipigia, mimi baadaye nitakupigia. Sasa hivi kidogo naomba kidogo, kuna jambo naliweka sawa hapa, alafu baadaye nitakupigia.
Ndiyo basi, hiyo ndo namba yangu, isave basi.
Haya.
Wewe Su hapo unafanya nini wewe?
Dadi, nataka twende huko huko kwa Baby Supu.
Su, usinichanganye akili yangu wewe. Kuna issue mimi naiwahi hapa chap chapu. Hebu shuka ingia ndani.
Mimi sitoki.
Su, nimekwambia shuka ingia ndani wewe, usinichanganye wewe.
Sitoki.
Su, leo nitakuchanganya leo. Katika siku zote ambazo nimechanganyikiwa ni leo. Leo nitakuchanganya. Ingia ndani Su.
Sitoki.
Wewe mtoto wewe. Wewe usinitie jakala moyo wewe. Umesikia wewe? Hebu nenda. Rudi. Wewe Su wewe. Nenda ndani haraka.
Siondoki.
Wewe Su wewe. Wewe mtoto wewe, wewe usiniletee jakala moyo wewe. Mimi nakwambia nataka kwenda kwenye mambo yangu, nataka kufanya vitu vyangu. Wewe bado unataka kunichanganya. Wewe nani unanichanganya namna hii? Ingia ndani.
Siondoki.
Dada. Wewe Kimbwe.
Abe kaka.
Hebu njoo basi. Naomba unichoree hiki kiumbe nipelekee ndani. Nimekwambia dada, toa hiki kiumbe peleka ndani. Wewe unisikii nini wewe? Kuna kitu gani ambacho wewe ukielewi kigeni hapa? Wewe dada wewe usinichangamshe mimi wewe. Usinichangamshe, nakwambia ukweli, usinichangamshe. Mtoto anakushinda huyu. Wewe mtoto mdogo akushinda wewe kweli? Dada, nakwambia tena dada.
Mtoe bwana.
Su, twende ndani.
Dada nakwambia ukweli dada, nitakubamiza dada. Unajua utakuja kuniona mimi mchungu wewe. Mtoe mtoto wewe. Yaani mtoto anakushinda kweli, mtu mzima kama wewe kweli, si aibu hiyo? Usiletee habari za aibu. Wewe dada wewe. Wewe dada, wewe unanitafuta ubaya mimi wewe. Wewe dada, nitakuja kufanya kitu kibaya, utakuja kuniona mimi mtu mbaya unajua eh? Eh? Maana naona unanisakia ubaya, yaani unautafuta mpaka unanichokonoa kabisa, unaniingiza katika leli kabisa. Dada utaondoka. Na kuhakikishia hapa patakushinda wewe dada wewe. Wewe twende. Nakwambia twende. Twende sasa. Hebu toka. Nikuone sasa umerudi. Wewe unaenda ngapi wewe? Nikuone umerudi. Wewe unasubiri nini sasa? Msinitafute mimi. Yaani mtu anakuwa utulii kweli. Utulii, eh? Kila mtu anahangaika wewe. Wewe unakaa kwa mchangamfu kweli. Wewe usinichanganyie mimi. Mnachanganyia habari kweli, mtu anakuwa anaishi eleweki. Kweli mambo gani mnaniletea mimi? Msiletee hizo habari kabisa. Yaani msiletee hayo mambo kabisa mimi. Mnaletea hizo habari kweli, mtu anakaa kabisa anakuwa haeleweki. Eh?
Shemeji.
Ndio mimi shemeji yako bwana. Shemeji. Mimi ndio mbona unikimbia? Mimi ndio shemeji yako shemeji. Shemeji. Nakupa mkono unanikimbia. Unaniogopa. Mimi ndio shemeji yako nimerudi. Sema tatizo gani shemeji yangu? Eh? Mimi ndio nimerudi na kusalimia unanikimbia je? Sawa.
Ah, tajiri. Kwema.
Kwema, vipi hali?
Mambo anasemaje?
Fresh.
Naona umepoa.
Ah, nimepoa ndio. Ah, nimekuja nimefuata mzigo. Mzigo wangu ule, yaani maanisha kabati.
Najua tajiri bwana. Naona. Kabati lile pale umeliona lile?
Eh, nimeliona.
Pale nataka nimalizie tu milango. Unaona? Nipige milango ndo napima pima hapa, nipige pale milango, kishapiga milango na isugua msasa, alafu mashine ya rangi hapa. Nataka nilipulizie rangi leo leo.
Kando nazingua. Fundi na jambo langu shughuli kesho. Kesho nataka ilo kabati shughuli kesho alfajiri. Nishachoka kunipanga. Nitajaza watu hapa mpaka nje.
Ah, sasa mama nani huko nafika mbali.
Ah, hapana, unazingua. Fundi unanipanga kweli, nimeamini. Msema ukweli ni fundi kinyozi peke yake. Aweza kusema acha kichwa atakuja kuchukua kesho.
Sikia basi. Mimi najua kweli nimekucheleweshea kabati lako, lakini sio kwa nia mbaya. Lengo ilikuwa nitengeneze kabati la kisasa lenye ubora zaidi. Unaona? Na ndio maana unaona kama nimekucheleweshea, unaona kama nazingua, lakini nilikuwa nataka nitengeneze kabati lenye mtindo wa kisasa.
Fundi hizo swaga.
Unasikia? Pale kwenye nani pale kwenye draw pale. Nataka yani mtu so mpaka ufunguo uvute hivi, nataka ukigusa tu tap inajivuta yenyewe na kuja hivi chwap. Unaona?
Kumbuka unanicheleweshea jambo langu mie na jambo langu mimi kesho.
Nisikilize basi nikwambie, mboni mama umeona ile kabati la mama Shabani nilivyolitengeneza? Sasa nataka nitengeneze zaidi ya ile. Ukilipeleka tu pale kwenye shughuli kila mtu akiona umeniletea watu. Kwa hiyo ndani nataka nitengeneze vitaa. Vile vitaa vile bibi harusi akienda pale akigusa vile vitaa vinawaka mule ndani. Unaona mambo hayo? Vile vitaa vinawaka. Alafu sasa vile vitaa vinaakisi ile kabati kuonekana lina vitu. Na maana hata ukiweka bakuli tatu zinaonekana kama bakuli zimekaa 36 mule ndani.
Fundi, nikija tena sitakuelewa. Unanisikia? Nikija tena sitakuelewa fundi, swaga zako hizo nishazichoka.
Unaona sasa mama nani hapo? Katika lile kabati kutokana nataka niongeze vile vitaa vile. Vile vinawakaka ndani. Ile 30 ongezea bwana.
Haina tabu. Mwanangu atakuletea. 30,000 au kuna zaidi ya hiyo?
Hiyo tu wewe mwenyewe kutoka na kabati lenyewe ninavyotengeneza, kama kuna kingine cha ziada wataka kuongezea wewe ongezea.
Basi haina tabu, 30,000 mwanangu atakuleta.
Lakini ile 30,000 ndo nataka ninunue zile tani yeke mule ndani.
Fundi mimi 30 mwanangu anaileta. Fundi sitaki ubabaifu. Nikija tena nitajaza watu mpaka nzi na utoamini.
Usiniangushe sasa. Ah, wewe ndo maana mimi nakukubali wewe hauna baya. Hapo kwenye shughuli yako usisahau kunipaisha hapo. Fundi mwenyewe mkwenya. Ili kabati itakuja kumtoa mtu roho. Sasa pale mimi nafanyaje? Ile milango mbao sina. Mimi nifanyaje?
Karibu.
Hujambo eh?
Jambo. Bwana.
Ah, mimi ni anko wako.
Anko? Mbona mimi sina anko kama wewe?
Yeah. Naitwa Anko Rafiki.
Mimi sikujua.
Dada yako yupo?
Ndio yupo.
Naomba niitie.
Dada.
Kwema.
Kwema, vipi?
Safi.
Dada, kwani wewe nani? Au ndio loloko unamtaja tajaga?
Wesu.
Sina mengi ya kuzungumza. Nilikuja tu kuleta chochote kitu.
Hii eti machungwa. Meza na nyama nyama.
Wesu. Nenda ndani.
Nitasema kwa baba. Nitasema mimi kwa baba.
Ondoka.
Nitasema kwa baba. Nitasema kitu kwa baba.
Watoto tena.
Usijali. Sina mengi ya kuzungumza. Nilikuja tu kuleta chochote kitu. Mimi naomba nikuache.
Sijatarajia kukuona. Umenisurprise sana. Asante kwa kuja.
Asante pia kwa kunipokea.
Sawa. Karibu tena.
Asante.
Hi? We nani wewe? Wewe. We. Wewe nani wewe? Ha? Hawa.
Ndio mimi mfano.
Hawa.
Hivyo mfano, kwa nini una tamaa wewe? Eh? Kwa nini una haraka ya maisha? Eh? Vitu ambavyo ungetulia Mwenyezi Mungu akakupa kwa halali yako. Wewe kwa nini una tamaa? Mwanangu Baby Supu yuko wapi?
Baby Supu hawa yupo eh? Baby Supu sikudanganya mtu yupo hawa eh? Mimi hawa nimepitia mateso unajua kwa ajili yako hawa. Unajua we sielewi hawa ulikuwa pande gani, ulikuwepo wapi hawa? Nimekutafuta mimi kama ncha. Kila mahara mimi napita na kutafuta kweli hawa. Leo ndo namuona nikumbuka mimi unakuja hawa. Eh?
Mfano mimi sikujui. Sikujui kabisa. Maanake mfano wa mwanzo sio wa sasa. Mimi ninachotaka mwanangu.
Mambo
Poa, vipi?
safi.
Ilikuwa bado kidogo tu nikupigie simu nikwambie mimi naondoka.
Ni kweli nashukuru kwa kunisubiri, lakini si unajua pale nyumbani lazima niache mazingira safi, na pale kuna mtoto yule anasumbua sana, babake pia mkali, kwa hiyo siwezi kutoka hivi hivi.
Hata hivyo muda umeenda sana. Ila nilikuwa na mazungumzo mengi sana na wewe, ila kutokana na muda umeenda nafikiri hatutomaliza. Nilikuwa nakuomba tupange siku tukutane tuzungumze vizuri ili tupate kuelewana.
Ni kweli, lakini kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize kama utojali. Familia iko wapi? Yaani inamaanisha mkeo na watoto.
Baby Supu ndio namtaka mimi. Mimi na wewe tushamalizana. Tumemalizana zamani mno. Mimi shida yangu ni mtoto wangu. Mfano unatamani namna hiyo? Wewe ni mwanaume gani wewe? Eh?
Mimi sawa, nimekuelewa eh? Hivyo vitu vyote naweza nikapambania Baby Supu akawa karibu yangu. Hiyo ni easy eh? Lakini sasa hebu niambie hawa, ule upendo uliokuwa unanionyesha eh? Vile vitu ambavyo tulivipanga mimi na wewe tuliongea, viko wapi hawa?
Upendo? Unaongelea upendo saizi? Alafu unaniuliza nilikuwa wapi? Hukutaka kujua. Hukutaka kujua. Na ndio maana unafanya mambo ambayo unayajua wewe. Sasa nimeshakupa siku zangu 5. Nataka mwanangu Baby Supu. Kwa heri.
Hey.
Kwa bahati mbaya au nzuri bado sijaweza kuwa na familia. Yaani sijaoa na wala sikufanikiwa kupata mtoto. Kwa sababu tangu nitoke nyumbani nimekuja hapa nilikuwa najishughulisha tu na kuweka maisha sawa. Vipi kuhusu wewe?
Mi familia yangu ipo kijijini, baba yangu, mama yangu na wengine. Huku mjini nilikuja tu kwa sababu ya kufanya kazi.
Unataka kuniambia ina maana wewe hauna mahusiano?
Ndiyo, sijawahi kuwa na mahusiano.
Ina maana wewe ni yani umejitunza ni oh, sawa, haina shida. Hongera. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kujilinda kama ulivyojilinda wewe. Sawa. Ulikuja kunisikiliza mimi tu au kuna sehemu unaelekea?
Nilikuja kuonana na wewe, lakini pia Nilikuwa naelekea kununua vitu.
Sokoni eh? Basi sawa, tunaweza tukaongozana.
Kaka, shikamoo. Muda ule nimekusalimia hujaitikia. Kaka, una shida gani?
Haya yote yatapita, lakini haya umeyataka mwenyewe, tena umeyatafuta, na siku zote mwana kulitafuta mwana kulipata. Punguza mawazo, mimi bado nakupenda.
Oh, nini wewe? Eh? Wewe. Oh, nani kakwambia uniamshe hapa? Eh?
Hapana kaka, nimekuja kukuamsha uende ndani.
Wewe nia yako nishakuona. Wewe unataka kuniua mimi wewe. Yaani mimi nakaa hapa, wewe uone kama kuna mtu nilikuwa nazungumza naye?
Mimi sijamkuta mtu hapa.
Wewe dada, una uhakika hujamuona mtu wewe? Dada. Wewe. Hebu fungua mlango.
Kaka, unajua alichokuambia Baby Sue ni uongo kabisa. Yaani yule anapenda kuchonganisha sana. Yule mkaka alokuja hata mimi sijamuita na hata simjui.
Wewe unaongelea nini eh? Mbona hata sielewi iko unachokiongelea. Hebu tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa na vitu vingine kabisa. Mimi si ndio nimekuita wewe. Inabidi ukae unisikilize. Sasa hivi nakuona unabadilika sana. Eh?
Yaani mimi najua ninapokuwa na wewe, wewe ndo unazidi kunipunguza mimi stress, kwa sababu wewe unaweza ukamcontrol Baby Sue, asiwe ananisumbua. Lakini badala ya hivyo unaona sasa wewe Baby Sue ndo kwanza unamtia ndimu. Yaani mmekuwa sasa mnafanana wewe na Baby Sue wote akili moja.
Sasa kaka, mimi nafanana vipi na Sue? Sue yani yule mtoto ni msumbufu. Sasa najitahidi kumweka awe kwenye furaha lakini nashindwa. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi kaka?
Hebu dada, kama umechoka kazi nijuze kabisa. Lakini unapoendelea na huu mwenendo itafika stage utanichukia, utaniona mbaya. Kwa sababu nitachukua maamuzi ambayo wewe hata hukutarajia. Yaani kuna maamuzi nitayachukua hutafurahia. Alafu hayo maamuzi wakati naamua huku unacheka. Yaani ndo nilivyo. Huku nacheka na naamua maamuzi magumu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini kaka, nilikuwa naomba nikuulize swali.
Karibu.
Hivi kaka, Baby Supu yuko wapi? Nikuulize swali.
Karibu.
Hivi kaka, Baby Supu yuko wapi?
Wow, karibu. Hata sikujua kama utafika.
Mimi kuja lazima nije, kwa sababu unajua mtu unapoitwa hauwezi kujua kuna jambo gani. Na siku zote wanaokuambia ukiona mtu amekufanyia ubaya mkubwa sana usimlipe ubaya, mlipe wewe. Kwa hiyo mimi niko kwa ajili ya kurudisha wewe. Haijalishi, lazima nije. Kwa hiyo unatakiwa kuniambia shida yako ni nini, nini ulichoniitia, halafu zeni uendelee na vitu vyako.
Watu yani kiubinadamu, watu mkipotezana kwa muda kidogo, mkikutana, cha kwanza ni salamu. Unaendeleaje? Ulikotoka vipi? Ila mashallah umependeza.
Hebu ungekaa uzungumze, umeelewa kitu gani ulichoniitia? Mimi sijafuata hayo, unajua. Sijaja kwa mambo hayo unayoniambia.
Anyway, mwache niache kuzunguka sana. Mimi nimekuita ili nikuombe msamaha. Yaani mfano huwezi amini, nimeshindwa kabisa kuishi bila wewe. Yaani nashindwa. Nakupenda, yaani nashindwa kila nikikaa nikikufikiria nakuta yaani moyo wangu bado upo kwako. Najua nilikukosea sana, siwezi kupinga hilo. Ni kweli. Nilikukosea. Lakini nakupenda, naomba nisamehe. Tuachane na yaliyopita, tugange yajayo mfano.
Nisikilize we nani. Mimi na wewe mikataba imekufa. Umeelewa? Tena ilikufa zamani kwa sababu kila jambo ambalo mimi nimejitahidi kupambana na wewe, umeona, mwenyewe umelivunja. Wewe ni mwanamke ambaye umenifanya mimi nipambane sana. Ni mwanamke ambaye umenifanya mimi niamke kule nilipotoka, kwa sababu kila kukicha ulikuwa unaniambia nibadilike. Na kweli nika escape, Nikakataa kule nilipo. Umenisababishia matatizo makubwa sana. Lakini bado leo unaendelea kunipa matatizo. Nisikilize nikwambie. Ili mimi kuweza kukusamehe wewe, hebu nieleze ukweli. Tuliza kabisa wewe. Niambie ukweli kwamba nisikilize, mimi nilitembea na rafiki yako. Hebu nieleze leo, ulitembea na Edric? Ulitembea naye?
Ndiyo, ila ni shetani tu alinipitia.
Mlipitiana?
Wewe na shetani mlipitiana eh. Maana shetani hawezi kumpitia mtu anayeabudu, hawezi. Lazima ampitie mtu wa mwenzake, maamuma mwenzie, ndio mlipitiana.
Ishi hapo. Nilitembea mpaka na babake.
Eh? Na wewe baba yake. Wewe sasa too much. Wewe umezidi. Hiyo unafanya hiyo too much. Kweli ulikosa nini wewe kwangu? Kitu gani nilichokuwa sikupi mpaka ukaenda kunifanyia uchafu unaozungumza? Kweli wewe, kweli hayo mambo unayofanya kweli unajiona uko sawa kweli? Wewe unastahili kusameheka wewe. Sasa nisikilize nikwambie. Mtu anapoamua kupambana na maisha yake inabidi umuache. Sitaki tena mahusiano yoyote na wewe. Na mahusiano yetu yafe kuanzia leo. Na usisubutu.
Please, usifanye hivyo. Mimi nimetambua makosa yangu, siwezi kurudia tena. Nisamehe. Nisamehe baba, siwezi.
Niache. Unajua nikwambie kitu, utakula kerbu.
Usiwe hivyo.
Nakwambia utakula kerbu, hiyo kerbu itakayotoka utaisikitikia.
No.
Nitakupa kerbu mgandisho wewe.
No. Nakuomba baba, nakuomba. Nimeshindwa kuishi bila wewe, nisamehe.
Mapozi.
Siwezi.
Hebu niache mimi wewe. Wewe usinichanganye mimi wewe. Unanichukulia kama wanaume wengine nini wewe? Nisikilize nikwambie wewe. Leo iwe mwanzo na mwisho. Siku nyingine usinipigie simu, mimi nakuja hapa najua kuna mambo ya maana unaniambia ujinga huo. Mjinga nini wewe? Una ujinga kumbe wewe.
Baby, please.
Nimegundua una ujinga wewe. Wewe niache wewe.
Usinifanyie hivyo.
Hebu niache wewe.
Mfano.
Nitakuzingua wewe mapozi wewe. Wewe unijui mimi wewe.
Mfano.
Nitakutikisa kweli kweli. Tena usiniitee kwenye wanawazimu.
Sasa mimi hapa nimeshindwa nini jamani? Kwa mimi nimeshindwa kumshawishi jamani.
Wewe, naomba uniambie ukweli wote wa humu ndani. Vile vidonge vya ukimwi vimetoka wapi?
Vidonge?
Niambie ukweli.
Dada, mimi sijui chochote. Yaani ndo kwanza nakusikia wewe kwamba humu ndani kuna vidonge. Mimi sijui.
Vilitoka wapi?
Mimi sijui chochote dada. Ndo kwanza nakusikia wewe kuniambia eti ndani kuna vidonge.
Oh. Yule mtoto vile vidonge alivitoa wapi?
Vidonge gani dada? Mimi
Nisikilize nikwambie. Siku nikija nikajua ukweli wote wa humu ndani kwa unanificha, nikajua hivyo vidonge vya ukimwi ni vya nani, mimi na wewe tutakula sahani moja.
Ina maana kwamba Sua amemeza dawa zangu. Na kazionaje? Nilipoficha hakuna mtu yote alijua. Mimi ndo nilikuwa najua sehemu ninapoweka dawa zangu. Yeye kajuaje? Akimwambia kaka, kaka akijua si atanifukuza mimi humu ndani. Mungu. Na mimi sitaki kurudi kijijini. Maisha yako tu mimi ndo nayajua, sitaki. Tafanyeje? Mungu wangu nisaidie. Sua ameniweka kwenye matatizo. Mtoto yani yule jamani, hapana. Yani kanichosha, yani kanichosha kabisa. Na sijui mimi nitamueleza nini kaka, nitamueleza nini?
Mke wangu. Yaani ardhi ni ngumu kweli kweli mke wangu. Yaani pakavu chini hapo.
Pambana, wewe si unapenda kazi. Nimekwambia utafute watu.
Ala, ni haki yangu mimi kupambana.
Mimi nakwambia wape vijana wafanye usafi ile sehemu.
Mke wangu, hebu shika kwanza hili jembe. Mimi kwanza nikakoge maji, sawa eh?
Haya.
Nakuja basi, sawa?
Haya, kaoge kupumzika.
Haya basi.
Mume wangu, kwa imani nilikuwa nayo najua umetangulia mbele za haki. Ila mume wangu, naomba, mimi nakukumbuka sana, ila naumwa sana mume wangu. Kama ni wewe ndio unafanyisha hivi niumwe, naomba unisamehe. Najua kabisa uko mbele za haki. Nisamehe. Nisamehe mume wangu kwa yote, kama kuna jambo nilikutendea kosa. Nisamehe mume wangu, nateseka. Nateseka na kuwaza wewe. Presha hainiishi. Naomba unisamehe. Mimi nakukumbuka sana.
Masudi alikuwa mpore, ifikapo usiku Masudi mkalie mbali.
Natoka mara moja.
Wewe unaenda wapi eh? Wakati hatujazungumza, hatujaongea, yani wewe umekuja tu ghafla tu uondoke kweli? Inaenaga hiyo?
Kwani vipi?
Eh? Hivi kweli yani kwamba dakika chache hii umekuja mara ukae tu kidogo, hatujapata wasawa mimi na yeye kuzungumza kweli? Kuna mahendo kama hayo kweli?
Na mambo yangu binafsi naenda kufanya, nitarudi baadaye.
Wewe nisikilize wewe. Huu mwenendo unaochangamka nao huu, itafika stage na mimi nitakuingilia kingi sasa. Ajisikie unachokifanya. Ukitaka kutoka toka. Yaani huko ndani ukitaka kufanya chochote, wewe fanya tu. Jisikia na amani. Ila siku nikija kufanya mimi wewe hautaamini. Wewe
Haya ndo mambo yako eh? Ndo haya mambo unayoyafanya.
Hivi wewe hao una matatizo gani wewe? Eh? Hawa wewe kweli kila kukicha kweli ndo unafanya mambo kama hayo kweli hawa?
Hawa?
Sio wewe, sio wewe. Sio. Hawa nisikilize nikwambie hawa. Kwa kukuhurumia mimi, kwa kukuvumilia mimi. Hawa mimi nilikuwa zamani. Lakini sasa hivi tumeachana mimi na wewe. Kwa nini unanifuatilia hawa? Sio wewe.
Unafanya mambo ya ajabu hivi. Ndio vitu vyako eh? Ndio vinavyokueusha hivi. Si ndio eh?
Hawa. Haya maisha unayotaka twende haya hawa. Hawa sasa leo unataka nikuonyeshe kitu wewe. Sababu unaniona hawa usinichukulie kawaida. Mimi kumbuka nilikuwa nina sheria zangu kwako hawa.
Unanichezea wewe. Ngoja nikuonyeshe.
Wewe hawa. Hey. Yule pale. Angalia pale, tupa jicho pale. Angalia yule. Yule. Angalia.
Hawa wewe. Hawa wewe niachie huyu mtu wewe. Hawa utaniuria mtu wewe. Hawa usiniurie mtu hawa. Hawa. Hawa mama hawa hawa. Wewe mama wewe. Wewe mama wewe. Wewe hawa wewe. Wewe. Hawa hebu usiniurie hawa. Wewe hawa wewe.
Wewe. Wewe. Wewe. Wewe.
Halo? Nzuri, ila sio sana. Yaani Kimbo, huwezi kuamini, nimeamka na homa, naumwa balaa. Yaani hapa nilipo mwili wangu unatetemeka. Sijajua kama ni typhoid au ni malaria. Yaani naomba nisikilize basi. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano kuja hata kuniona, unibebe hata panado nimeze nikapata nafuu. Naumwa mwenzio, naumwa sana. Hapa hamna mtu wowote wa kunisaidia kunipeleka hospitali. Tafadhali nakuomba, naomba uje. Nitakuelekeza, sio kwa kupotea. Sawa sawa. Yes.
Unakimbia nini mfano? Wewe si ndio uloyataka haya? Wewe si ndio uloyaanzisha? Saa hizi unakimbia? Unakimbia nini?
Wewe hawa hapa umefikaje hawa? Wewe hawa si nimekuacha kule wewe. Hapa umefika vipi wewe?
Usitake kujua nimefikaje mimi hapa. Ila nakuuliza wewe, unakimbia nini? Leo naogopa? Si ndio uloyataka? Eh? Si ndio ulioyatafuta haya?
Hawa hebu naomba unisamehe hawa. Hebu jaribu kwanza kunisamehe. Hebu naomba haki ya Mungu, naomba unisamehe hawa. Kama kuna makosa yoyote, unajua pale ni zile hasira tu ndio maana imetokea. Lakini naomba unisamehe sana. Naomba hawa.
Kwa kukusamehe haiwezekani. Kwa ulioyafanya kukusamehe haiwezekani. Kama unataka msaada wa kwangu mimi, tuondoke na mimi. Njoo unifate mimi. Tuwe letu moja.
Naam.
Ukitaka haya yaishe, uungane na mimi. Tuwe letu moja.
Hiyo sawa. Hiyo sawa na ndo mimi ninavyotaka. Hiyo sawa hawa. Mimi nataka kuungana wewe muda wowote ule. Yaani ukiniambia lolote kuhusu wewe hawa, mi sina shida. Niko tayari tena hata tukirudiana, tukiridhiana, hawa mimi niko tayari.
Unataka upendo? Upendo unaotaka, njoo karibu ya kwangu.
Kwani hauwezi ukafanya chochote tukiwa mbalimbali mpaka tusogeleane?
Njoo unifate mimi.
Njoo. Kama unataka kuungana na mimi, njoo.
Awa. Jitahidi kidogo usinizuru.
Sikia upo nyumbani. Japokuwa ndo yani ndo naanza anza maisha. Usijali.
Wala haina shida.
Basi ngoja nikakuchukulie.
Tulia kwanza. Mbona yani haujatulia? Naona una wasiwasi nini?
Nitaka nikakuchukulie nikapiga hata mswaki kwanza kidogo, afu nikuchukulie na soda.
Mswaki? Achana navyo. Ulinipigia simu ukaniambia unaumwa, lakini nilivyokuja hapa nimekukuta umechangamka. Yaani sijaelewa.
Kuumwa, naumwa kwa mbali, naumwa kidogo kwa mbali.
Lakini unajua pale nyumbani na kazi nyingi za kufanya, na unajua pale kuna mtoto inatakiwa nimsimamie, bosi wangu unamjua mkali. Sasa saizi nimeondoka, sijafanya chochote, na akirudi atanigombeza sana. Kwa nini umeamua kufanya hivyo eh? Na kwa nini usingeniambia ukweli?
Mimi nilikuwa nataka nikwambie ukweli.
Ukweli gani?
Mwenzako na ugonjwa wa mapenzi.
Eh?
Yaani nakupenda, nakupenda.
Jamani. Eh? Unajua maeneo kama haya mimi kufikaga Kipengere. Kufikaga hapa sijawahi mimi Kipengere kweli yani. Maeneo kama haya kufika mimi kabisa. Sijawahi Kipengere.
Teka maji.
Eh?
Teka maji.
Nichote na mkono.
Eh. Nawa uso wako.
Eh?
Nawa uso wako. Unaonaje mazingira?
Mazingira naona kidogo kama inanifurahisha. Yaani naona kama kuna vitu kidogo hali inabadilika, hali ya hewa imeanza kuchafuka.
Leta mkono wako.
Mkono huu au mkono huu? Hawa wewe umeelewa kweli hawa wewe? Umeelewa? Maana mimi sijaelewa hapa. Kuna jambo hapa haliko sawa. Wewe hawa umeelewa kweli wewe? Eh?
Kwa leo siwezi kukujibu chochote. Nitakujibu siku nyingine.
Kimbo, mimi nakuhitaji. Niambie kuhusu hisia zako.
Mbona imekuwa ghafla sana?
Tafadhali Kimbo. Naomba uniambie unanipenda. Vipi kuhusu hisia zako kwangu mimi?
Nimekubali.
Kweli?
Baby Supu yupo hapa.
Baby Supu yupo hapa.
Baby Soup jamani, tena Baby Soup. Hebu Hawa kwanza Hawa yule unajua ni mtoto wetu yule, eh? Kwa hiyo ninavyoona kama ni mtoto wetu hawezi kutupinga sisi, eh? Hebu Hawa, kama unaweza kufanya jambo hebu fanya, maana we Hawa unapaa unarukaruka, mara tupo huku tupo huku. Hawa unaweza kufanya hivyo vitu, hebu naomba please, kama unaweza kunizimia yule mtoto, hebu nizimie kwanza yule mtoto aende kwa amani jamani.
Mimi nimeweza kuunganisha muungano wangu mimi na wewe, lakini swala la Baby Supu hilo nimeshindwa.
Eh?
Hilo nimeshindwa. Baby Supu ana mizimu mikali mno.
Eh?
Mtoto ana nguvu za ajabu. Hilo nimelishindwa.
Kwa kweli Hawa unashindwaje? Eh? Wewe unashindwa vipi Hawa? Unashindwa kweli ukafanya labda ukafanya mambo fulani Hawa tukashindwa kweli? Eh?
Nimeshindwa.
Eh?
Mimi nimeshindwa.
Hey! We.